En séjour de travail au Lualaba, le commandant de la 22e région militaire a été reçu en audience dans la soirée de ce jeudi 30 novembre 2023 par la gouverneure de province. Le général de brigade Eddy Kapend Irung est allé présenter ses civilités à la chef de l'exécutif provincial Marie-Thérèse Masuka Saini. Les deux personnalités ont passé en revue la situation sécuritaire de la province. C'est depuis octobre dernier que le général de brigade Eddy Kapend a été élevé à ce poste qui couvre les provinces du Haut-Katanga, du Lualaba, du Haut-Lomami et du Tanganyika à titre exceptionnel par le commandant suprême des forces armées de la RDC Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Il s'est réjoui de l'hospitalité lui manifestée par l'autorité provinciale. Après échange de près d'une heure avec la gouverneure Masuka, le général Eddy Kapend et sa suite ont immortalisé leur présence par une photo de famille. En séjour de travail au Lualaba, le commandant de la 22e région militaire a été reçu en audience dans la soirée de ce jeudi 30 novembre 2023 par la gouverneure de province. Le général de brigade Eddy Kapend Irung est allé présenter ses civilités à la chef de l'exécutif provincial Marie-Thérèse Masuka Saini. Les deux personnalités ont passé en revue la situation sécuritaire de la province. C'est depuis octobre dernier que le général de brigade Eddy Kapend a été élevé à ce poste qui couvre les provinces du Haut-Katanga, du Lualaba, du Haut-Lomami et du Tanganyika à titre exceptionnel par le commandant suprême des forces armées de la RDC Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Il s'est réjoui de l'hospitalité lui manifestée par l'autorité provinciale. Après échange de près d'une heure avec la gouverneure Masuka, le général Eddy Kapend et sa suite ont immortalisé leur présence par une photo de famille.
Général de brigade Kapend Irung Eddy, je vous remets cet étendard, symbole du commandement de la 22e région militaire. Vous le garderez jalousement, vous le protégerez, vous le défendrez jusqu'au sacrifice suprême.
Hata watoto wote wako na sipendi. Sipendi, sipendi, sipendi. Kama polisi kule pale. Kule watu wanafanya hivyo nini? Sana komanda yuko hapo, no? Colonel. Yeye na wewe una silaha.
Na mipango yote nasema hivi, wale wako na kazi ya kuchunga kama bafanya na bafunga na funga. Kama bako na wana polisi militaire na bengie bale tutabafunga. Na maire na yeye anapaswa kujiappliquer kama sikuwa na yeye tunafunga. Ndio. Ndio vile mipango yetu. Ndio kazi hapa kwa.
Usalama, sikiliza, kimya, mapendo ikuwe, mapendo ikuwe. Kama mtu mmoja anafanya makosa, mtu mmoja anafanya makosa, sio ya kabila. Mwizi ni mtu mmoja, kupiga yeye
Mwizi ni mtu na maéquateur tunafanya tunakuta na kabila ile mko nafukuza na bopeko pale ndani bako napiga.
ndani.
Aussi, ma soeur, qu'on voit tes vrais cheveux, non? Tes vrais cheveux, on les a jamais vus. Jamais vus. Tes vrais cheveux, on les a jamais vus. Tes vrais cheveux, ma soeur, on les a jamais vus. On les a jamais vus. On les a jamais vus. On les a jamais vus.
Pita huko. Nani huyu soda ulimuona wapi?
Anatoka ngambo ya Joseph.
Alikuwa anatoka ngambo ya Joseph.
Ah.
Sakani
Mpaka Mwisa.
mpaka Muisa. Alikuwa ye moya.
Ye moya.
Sasa anaanguka hapa je?
Ye moya pa vina kwa kupemba pemba nafika hapa na. Mtoto anauza ni chauffeur katika buli chauffeur sasa hapana. Sasa vile wana bunduki mbaya. Mwende msinyage kwa
Sasa langwe.
Bolole. Baja ya mona nikele na bolo.
Ah papa.
Eza
Eza plainte.
Jaya kango na mopeke na
Président aza na kati.
Na yo nde osalaki sécurité. Moto apemi nano, yoka. Moto apemi nano mpona ke so chef aye asala mosala. Yo ofilme ye boye. Yo otali ki sécurité? Otali sécurité te, monsieur. Chef d'État azoya. Nga napemi nano.
Ok.
Soki nanga bana mosala. Yo ofilme nga nasali. Ke nazali ennemi.
Okomi ande nini? Arme na ye eza wapi?
Nga nakozala arme.
Manduki eza wapi?
Nga nakozala arme te, monsieur. Nazali motu ya sécurité.
Yo.
Donc bapesaki arme te.
Nakozala arme te.
Premier sergent major. Manduki na yo eza wapi?
Nakozala arme te, monsieur. Yo oyebi arme te. Nakozala arme te, nazali mpona kosala sécurité.
Oui, ça là. Oui, oh, maintenant, vous le voyez. Les mêmes sous-lieutenant est en train de porter ses galons, mais il refuse de le mettre sur ses épaules. Excusez. Vous êtes en train de le voir. Il était colonel full, oh, maintenant il est sous-lieutenant. Il a mis maintenant ce qu'il est en train de mériter, quoi. Ouais, c'est ça, nous sommes en train de raconter des histoires terribles. Et nous comprenons pourquoi la plupart des militaires ne veulent pas se faire contrôler dans leurs unités d'origine. C'est à cause des galops bidons qu'ils ont toujours mis sur leurs épaules. Mais c'est ce que vous êtes en train de voir maintenant. Et là, c'est le général Mbayo qui est en train de parler. Vous le voyez, il est là.
Oui. Alors,
Mungu tena kuona ndani ya studio ya Mape. Nasikia kushukuru na maono ambayo ndugu Sole analeta juu ya wanakwaya na nyimbo za zamani ambazo zilikuwa zikitamba. Tunaleta shukrani sana kuona tumefikia kwa siku ya leo. Hii nyimbo ni ya miaka mingi tumetunga na tumetunga kwa tukifikiri kila mara juu ya mwisho wa kwenda mbinguni.
oui, là, le colonel sous-lieutenant est en train de se faire contrôler, vous le voyez, vraiment, c'est terrible, c'est terrible.
Na sisi waimbaji tukaze Mungu ili siku moja tufike mbinguni tuimbe sababu tunaimba duniani.
Coup de chapeau à la personne qui avait instauré ce système, c'est-à-dire ce contrôle.
Karama zote zitakwenda, zote zitakwenda mbinguni. Na ndio maana tunategemea karama itakwenda siku moja, tuimbe tena tutasikia kushangilia sana.
C'est un contrôle qui fait à ce que tout le monde soit vraiment recadré et tout le monde puisse marcher selon les normes, les principes de l'art militaire. Vous êtes en train de le voir. Nous sommes dans cette salle en train de travailler. Là, vous voyez, c'est Patrick qui est en train de prodiguer des conseils à son collègue lieutenant. Merci beaucoup. Merci, merci. Bye.
Shi tulikuwa pako mukatanga tukwendaki. Ni juu ya nini? Tuliyua kuikala na Bakatangais. Mweye munafika mukini ya benyewe munejiperdre. Munaanza kubeba baimbwa, munenda kuwia na kubalabala kaburimbo. Mi mwanangu ni Kasai, miye niko Kasai wa Kananga, mwanangu ni Kasai wa Mbujimayi. Me mwanangu anakuriaka imbwa, mimi nakuriaka imbwa juu ya bwana yangu, mishikatalaki mi nakuriaka. Me mweye munaanza kubeba imbwa, munenda kumuya kubalabala, bantu beko napita, miotoka iko napita mu prince, balabala munene, bantu beko napita, bazungu beko napita, kushi yote ya bantu iko napitia mubalabala ile munene ile. Me mwe mutabeba ile bafa yenu ya nyama, munaenda kukuria, munaenda kuipikia kubalabala. Nijua kuonesha nini? Ni mukini ya benye mama. Paka vile papa aliniambia, munyangalie bien. Banenizala mukatanga. Mina komelela mukatanga, 50 mukatanga, mine kala bien na bakatange. Mikario yenu mubaya. Mwe mutenda. Shia tutenda. Tena shiku batasemanga seba mifan fujo. Shi tutakuyaka po tuteka, tutengia na mubale benye bakatange. Jua kumiandama mwei. Mukuna buyuwai sana. Shi tulikana na bakatange umo mumuki. Atukukwe nabo problème. Kila muntu eko na invité mwenjake, kila muntu eko na invité mwenjake. Munakuya kuma nakuya sasa bale mulifanyaka ni batedor. Mwa hapa sasa muko ba Pierre. Mwa hapa sasa muko ba Yannick. Mwa hapa sasa muko ba Junior. Okay. Tunemipikia mikono ba Junior. Bravo. Tuko nenda. Tuko nenda. Tutayuanaka. Tutolizanaka. Atutakutanishanaga na mwe. Vile mulitukuta. Njo vile muteto achaka tena shiji. Mwakini ya benye fo kuyo munamna mwe kuikala. Mnabeba baimbwa, munaenda kuikala nabo kubalabala, munaanza kulia baimbwa, muku nalalamika, muku nafua matapa, muku nafua matapaji na banani. Muku nafia mbake banani ba mweye.
Bababa na bamama Bakatangais, jambo yenu. Tunasema hivi, Eddy Kapend, weye ulikuwa civil, balikudégradaka ukuwa civil. Mina waza kichwa yako akitumike mzuri, inapasha tena unarudia mu prison juu bakurééduquer malengine. Awene unakwenda kwa shefu, unaanza kumobliger que weye loi iko yulu ya chef coutumier. Pale banayengaka mabalabala, na kama biko nayenga mabalabala, banatafuta kuyenga hata kilalo, banetishaka chef coutumier juu aseme misemo, atume ateme nani pombe ya mingazi juu bayenge. Wewe wanza kusema ko capable ya kuréduire nini entité ile iko district umutoshe. Depuis quand chefferie iko héréditaire république mujima? Ata muma pays ingine chefferie iko héréditaire, kama huyu anatoka hapo, batoto ya huyu njo batakuya hapo, inekalaka vile.
Wewe unataka kuchanger juu ya makuta ile beko nakupatia kwa Felix, unatafuta na wewe kwanza kumalmener Bakatangais na bachef coutumier benye Bakasai beko nafanya bibaya, awende kubasema, mais uko naenda kumenacer ko Bakatangais, njo baloko na menacer. Ile mission balikutuma nayo kwa Felix, asema uko wewe Bakatangais, wewe njo utaenda kuishia mu prison, wewe njo utaenda kuishia mu prison. Et puis kuna maliza chef Kombo sa rafiki yako. Sha tuna munani mu pays hapana, shi tuko ailleurs, tuko nafuata mambo yote. Unaona sema unakuwa super, Bakasai beko na chambulana bushiku na yuwa, beko na menacer ba autorité katangais, beko na menacer ba chef coutumier, banaanza kukamata Katanga ile inakosa ni mashamba yabo. Unaisha kuonaka Katangais mwana anatoka anaenda kule kukasai, anaanza kumenacer ba chef coutumier, anaanza kuchambula ba chef coutumier. Hakuna tashi kumoja, mais unakuwa unaanza kumenacer chef coutumier. Unaona sema wewe uko au-dessus de la loi. Hauna au-dessus de la loi. Na loi haina au-dessus. Kama leo chef anashirika na vyote vile mko naona mukini mula mute bipata, parce que pouvoir ni ya ba chef coutumier benye bulongo ni baba. Awene kwenda kwa chef unakosa rafiki yako, mbona kusema naye unakosa rafiki yako. Bo Bakasai njo banafanya bibaya. Jana mwe batakake bo muko ne baongopa. Jua tumakuta tule Tshisekedi ko nemipatia na bu général bula nakupatia njo bole ko natetemeka. Auna général uko civil, parce que kama tunaangalia mu loi bien ya vile mu ordre militaire vile banakuyaka akuta ene kupatia tele mpete, anakupatia ile mpete juu kuflatter, juu anza kuwa bantu kwako Bakatangais, anza kumalmener bantu kwako Bakatangais. Inapaswa kuwa na aya, inapaswa kuwa na akili. Wewe utarudia mbuloko male nyingine. Ile mambo mko nafanya, communauté internationale iko naona ile eni mko na pousser ke Bakasai il y a pas longtemps munakwenda asema bende bakalombe buluma, mais beko natuma ma audio ya kuchambulana, beko na mudénigrer chef, vyote vile tuanza kumpikia mikono. Et puis wewe di ilipasha tu d'abord unaanza kubakasai bale unaenda unabasema mune babeka en ordre na ule tiswa kawabo ule muko nashinda kumwelezea kintu, parce que juu mpete ile banakupatia bu général na kufika ya bule na kufunda ta masomo ya ujuu kwa général, parce que kwa général ni kupita étape par étape. Ulikuwa déjà civil, basha kudégrader, inapasha unakuya unakuwa recrue, bana kurecruter, kisha njo tena unaanza mara nyingine kwa unaenda kupanda mpete pole pole. Unaisha kuona ka général mjua banampatia drapeau, anaanza kuzunguka nayo na sauter nayo na sauter na kwa saka ngulo kwa sauter nayo. Njo sasa mko civil au ye kintu uko unaenda kucheza ba chef coutumier juu tumakuta tule Tshisekedi kwa kupatia, unaanza kupenda kumalmener bantu juu yayo. Ba chef coutumier ba mukatanga bana ba rafiki yako, abana babumbafu benu na we na Tshisekedi, abana babumbafu benu. Hapana usema kama mnakwenda kuonyesha kwa tenue militaire asema utaenda kuintimider bantu. Et puis comme on a chef coutumier, que tu sois général ou pas, tu dois te mettre debout. Inapaswa unashimama, soit unapika magoti parce que ni chef yako. Ile bulongo ni bulongo yake. Kama anapima kupika kani ile chini, hautaona mzuri. Hapana mnaanza kucheza na chef coutumier banakosa vichezesha byenu. Ba chef coutumier ba mukatanga banakosa vichezesha byenu. Abana vichezesha byenu. Inapaswa kufanya très attention. Amwene mna changer chefferie inakuwa district. Amwene mna changer. Et puis tuweke kwa mtu mwingine bali mesema ba chef bane banomaka mwito dense ordonnance ile ya mwana Tshisekedi ile mnatosha ya sasa sema ya kunomena ba chef coutumier kule kwa Kasai chef kunoma ba chef coutumier ngapi? Mama wa kucheza kwa mkatanga njo mama wa kucheza njo mu terrain wa football. Shonde kule Kasai. Wenda kule Kasai, wende mbele kule Kasai, wende ukalike ordre kule Kasai ya ba chefferie usasa sema pana kama chef mwana anacheza ni mutoshe ni tufanye ikuwe nani district. Pourquoi vous le faites pas là-bas? Njo tumamietu tule bale mipatia mnaanza kutetemeka. Évidemment kuna babibi pori yote inapaswa unatetemeka, njo tumamietu tule bale kupatia njo upatie babibi pori yote bale uko nako. Mais il faut faire attention. Mfanye attention na mambo ile yenu mko nafanya. Mfanye attention. Maintenant on n'a plus peur de rien. Kama ni kuua mnaua, comme vous avez l'habitude de tuer, muue. Kama ni kutafuta mutafute, fasha ke mtapata mnaua. Il y a personne ule tabakiaka éternellement hapa. Je dis et je vous remercie. Ule wote atapata hiyo audio bamfichie Eddy Kapend. Hapana kwenda kudénigrer chef Kombo vile. Ana rafiki yako.